Wakurugenzi wetu wa eneo hili ambalo siku ya leo tunalifungua rasmi. Sisi ndugu na jamaa mliotualika tunawapongeza pia kwa kusimama kwa miguu miwili. Tunafahamu sio jambo jepesi kuweza kuanzisha wazo, lakini mpaka likasimama kutoka kwenye makaratasi likatafutiwa fedha, fedha hizo zikasimamiwa vizuri. Leo tunaona jengo limesimama, maana yake ndugu hao wamepitia changamoto mbalimbali. Tuwapongeze katika kukabili hizo changamoto, lakini pia kuweka ndoto zenu katika hali ya uhalisia na sisi tukashuhudia. Na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kuna watu wamemwelewa kwamba ajira sio lazima tukae ofisini tukalipwa mshahara mwisho wa mwezi. Kumbe sisi tunaweza tukasimama tukatoa ajira kwa wenzetu. Ndugu zangu, uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa. Ni uwekezaji ambao unakwenda kutoa burudani katika wilaya yetu. Niwaombe na nitoe rai kwa Wanakahama, lakini pia kwa Watanzania ambao wanatushuhudia kupitia vyombo vyetu vya habari, wanapopita Kahama wapite hapa waweze kuchochea uchumi wa Wanakahama, lakini uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ndugu zetu lazima tuwapongeze, kwa sababu asubuhi tukishiriki kwenye michezo, mchana tukifanya kazi zetu, tutakuja hapa tutaburudika, tutaondoa stress, tutaongeza maisha na umri wa kuishi hapa duniani.
Kwa hiyo mazingira ambayo tunayaweka sasa ni kuhakikisha kwamba Wanakahama wanafanya kazi sana, lakini pia wanaburudika sana, na hii ndio tumeanza hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri, utakuja sana kufungua maeneo ya burudani, lakini kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba burudani hiyo inasababisha ajira. Mheshimiwa Rais ameshazungumza kwamba anataka ajira milioni 8 kwa miaka 5 kwa mujibu wa ilani, na sisi kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia.
Ambapo baada ya ufunguzi huu utakaofanya itakuwa inatoa huduma zifuatazo. Kutakuwa kuna bar, kutakuwa kuna chakula, kutakuwa kuna huduma ya swimming pool, na kutokana na janga ambalo limeikumba dunia kwa kiasi kikubwa, tukaona ni vizuri pia wakazi wa manispaa ya Kahama na maeneo jirani tuweze kuweka huduma ya sauna na stima, kwa lugha ambayo tumeizoea, huduma ya nyungu inapatikana The Magic 101. The Magic 101 ni uwekezaji uliofanywa na vijana wazawa kwa namba tupo wanne tuliokuwa na wazo na baadaye tukaliweka katika utekelezaji wa vitendo ili kutimiza ndoto ya serikali yetu na ndoto yetu ya vijana kujiajiri na kujiinua kiuchumi, lakini kubwa zaidi kuzalisha ajira kwa vijana wenzetu wa Kitanzania na kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu mama Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji huu umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania 525,896,000. Ndugu mgeni rasmi, The Magic 101 ina jumla ya watumishi wa kudumu 60, ambapo wanaume ni 20 na wanawake ni 40.